Kwa maana kwamba mshambuliaji Steve Desse Mukwala kwenye dakika zile ambazo alicheza, kuna nafasi labda pengine akawa ni mchezaji ambaye tutaweza siku za usoni tunaweza kubaki kusifia mikimbio na akashindwa kutupatia kile ambacho tunakitarajia, ama kwa namna alivyocheza unaona ni mchezaji ambaye anashawishi kwenye eneo hilo.
Mimi kwanza naungana na wewe kwenye namna ambavyo umemwelezea. Utamkuta kushoto, utaenda kulia, katikati, kulink, sahihi kabisa. Ana kasi pia. Unaona sprint, kuna mmoja alikuwa na sprint hivi akanikumbusha Usain Bolt alivyokuwa na, nikasema anaenda kwenye nafasi.
Yes.
Lakini kumwassess sasa inakuja na chance ambazo zinatengenezwa.
Okay.
Yes. Kuna maeneo ambayo akienda wide anaweza akachukua mpira akakaa chini akaona anaweza kufunga sawa, lakini Mukwala sasa anapata huduma gani ili mradi tumuongelee vizuri zaidi? Maana yake tunaongelea wale wachezaji ambao wanamzunguka eneo la mwisho, ma midfielder, namna gani wanaweza kumfeed, kwa sababu mwisho wa siku tutakuja hapa tutamjadili, zilitengenezwa nafasi 4 za wazi, Mukwala akapata moja. Maana yake conversion rate yako sio nzuri. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu tutakutemu kama sio mshambuliaji ambaye unaweza ukaipeleka Simba sehemu kubwa. Lakini ikitokea katika nafasi 4 Simba wametengeneza afu akaziconvert 3 mfululizo kwenye mechi tofauti tofauti, akawa anabadilisha nafasi kuwa magoli, automatically lugha ambayo itakuwa inaongelewa ni kwamba ni mmoja wa washambuliaji wazuri, ukijumlisha na hizo sifa zake nyingine ambazo ni ngumu kumkaba aina yule ya mshambuliaji. Sio mshambuliaji ambaye anataka kukabana na beki muda mwingi kwenye box. Na ukumbuke mabeki wengi wakati hawapendi aina hiyo ya mastriker kwa sababu hawapendi kumfuata. Yaani center back ni ngumu sana kwenda kukaba wide kwa sababu katika zile kanuni zao za kukaba, endapo tu atakuwa anaenda mara kwa mara pembeni, tayari anaacha shimo. Sasa ukiacha shimo, maana yake tayari muundo ama shape yako ya ulinzi haijakaa sawa.
Imevurugika.
Tayari kuna kiungo ambaye wa timu ile ambayo ina attack anaweza akaja kuexploit ile eneo. Ndio maana wanasema Paul Maldini, yani wachezaji ambao walishasema hawapendi sana kukabia pembeni kwa sababu kama hizo. Na mpira wa miguu unajieleza zaidi. Kwa hiyo ana hiyo sifa. Ngoja tuone. Kwa sababu mechi kama ya juzi unaweza ukaamua sisi vipi kukosa penalti sawa, lakini alipata nafasi ngapi? Hapo ndo unaanza sasa, hakuna.
Huo mtihani.
Maana yake timu kipindi cha kwanza haijapiga shoot on target. Mukwala maana yake ulitegemea labda amepata mpira kutoka kushoto aingie apige yeye mwenyewe. Hakuna nafasi ambayo labda Jincha Zaho ametengeneza ama Mutale ametengeneza.
Sawa, na kwa aina ya uchezaji wake moja kwa moja inaniambia Faraji, Steven Desse Mukwala kuna uwezekano akaenda kuwa mwiba mkali kwa washambuliaji au walinzi wa timu pinzani kwenye msimu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa staili yake ya kiuchezaji.
Physique tiki. Anaweza na pambano. Yaani ile afu ongeza ukimwachia space maana yake ana kasi, anaweza akakuadhibu. Hicho ambao nataka mimi kuisubiri ni kuona magoli 14 ambayo alifunga ligi ya Ghana.
Yeah.
Aliyafunga katika staili gani ili mradi niweze kumwassess vizuri.
Okay.
Kwa hiyo ligi ikianza mechi 4 5 tutapata majibu. Mungu atupe pumzi.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.